Adui wa karibu sana na wewe si shetani, ni mwili wako. Huyo adui wa karibu kabisa na shetani. Mambo yote yanayofanya ukosee ni kuwaza, wenzangu wamevaa vizuri, mimi sijavaa. Wenzangu wameanza kununua nguo za Christmas, mimi sina. Unajikuta umefanya jambo ili upate nguo ya Christmas uvishe mwili, wakati mwili sio wewe. Wewe uko ndani ya mwili. Utakiwa ujivishe wewe na maombi, ujivishe na kufunga, ujivishe na kunena kwa lugha. Sasa mpaka uwe na akili ya kutosha kufanya hivyo. Nani ana hela benki? Usinyoshe mkono juu, usinyoshe. Ukifa sasa hivi kuna msimamizi wa mirathi ambaye atagawanya kuwapa wanandugu. Imeisha hiyo. Pamoja na juhudi zako zote kujitabisha, unatamani ningekuwa ngao nimejenga nyumba ya Mungu jamani, na hamia kule ambako thamani ya hela niliyoweka duniani inaweza kuwa na thamani kule nilikotokea kulingana nilivyoitoa duniani. Lakini hapa ninasema bwana, usitoe sana balance, unajua hujui kinachotokea mbele. Wewe mbunge mwenzetu sisi tumemzika juzi rafiki yangu mbunge wetu wa Kigamboni. Tumefanya uchaguzi wa kutafuta mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Mataifa yote ya Afrika yangependa mtu wao ashinde. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akaweka ushawishi sehemu mbalimbali kwenye mataifa mengi. Kura zilipopigwa, wapiga kura walikuwa kama nchi kama 46 nafikiri. Sisi tukapata kura 26. Unaona, kura zingine kama 20 hivi zikatoroka. Ndugu yetu akachaguliwa kuwa ndio mkurugenzi, mbunge mwenzangu, mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Yaani ni wa Afrika, ile shirika la afya. Lakini yeye sasa anasimamia nini? Afrika. Mwezi wa 10 tu akaja bungeni akatukuta. Sasa akapewa nafasi na Mheshimiwa Spika ahutubie bunge sasa kutushukuru, jamani nawashukuru mlioniombea, mlionipigia kampeni. Kazi yenyewe sasa nitaianza mwezi wa pili. Hajaianza mwezi wa pili, mwezi huu kafariki. Na kazi yenyewe inatakiwa ianze, na ni kazi hii angeianza asingefanya ubunge, kwa sababu hiyo ina shughuli nyingi na ni shughuli kubwa ya Afrika yote, mataifa yote 53, 51 au 53, yeye ndio in charge. Imeondoka hiyo. Sio kwamba anaumwa na sio kwamba ni mnene, labda unene, ni mwembamba kama Simba Ulanga pale au kama mimi hapa, hana lolote lile, kijana smart, hayupo. Unanielewa? Sasa hela zake zinaenda wapi? Alijua, kama alijua atakufa, kwa nini aligombea? Huwa hatujui. Ishi maisha kana kwamba leo ni siku ya mwisho. Ishi maisha kwa kuwafurahisha watu, kumfurahisha Mungu, kujenga nyumba ya Mungu. Kuna mahala utakakokwenda sasa, utaulizwa sasa, zile hela zilizo kwenye akaunti zingefanya kitu mbinguni kama ungekuwa umefanya kazi ya Mungu. Lakini watu hawaelewagi. Dunia sasa inakwambia bwana, dunia sasa jiwekee akiba. Unajua kanuni za dunia, uwe na akiba kwa ajili ya wanao. Wewe uliwekewa akiba na nani ukafika pale ulipo? Mimi nakuuliza, yani wewe hapo ulipo unatumia akiba ya nani? Maneno tu ya uongo uongo, dunia tu, ujanja ujanja tu. Mimi hapa nipo, mzee Gwajima aliacha akiba yoyote? Wewe hapo upo, baba yako aliacha akiba yoyote? Eti unajua mjiwekea akiba, mtu unamwambia bwana mtolee Mungu, ana kamilioni moja kake amekaweka hivi. Amekatuliza huku, bwana hii ni akiba. Akiba utakuwepo kesho. Umenielewa eh? Lolote la kidunia ndilo hilo hilo la kibinadamu, ndiyo hilo hilo la kishetani. Na ndiyo maana mtu anayeangalia mambo ya kimwili sana hawezi kuwa mwombaji, Hawezi kupenya. Wanangu watakweje, biashara yangu, maisha yangu. Yesu anasema waangalieni ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, hawasokoti, hawakusanyi ghalani, Baba yenu huwalisha. Yaangalieni maua, hayalimi, hayapandi, hayavuni, lakini naam nawaambia hata Sulemani na enzi yake yote hajawahi kuvikwa kama maua hayo, ambayo asubuhi yanachanua na jioni yananyauka. Je, ninyi si bora kuliko hayo? Kwa nini kusumbukia maisha? Tule nini? Tunywe nini? Anasema Yesu mwenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kila siku ukiamka asubuhi, Bwana kushukuru, siku ya leo imeisha, nimekunywa, nimekula, kwa neema yako Baba nisaidie. Lakini akisema waangalieni ndege wa angani, wanakula wanavuna. Wanakulaga wapi ndege wa angani? Kwenye mashamba ya watu. Anapita pale anakula, anapita pale anakula, anakula huku anaendaenda, anakula pale, anakula pale, kula na huku. Mungu ameandaa kitu kwa ajili yako. Ishi maisha ya kumpendeza yeye. 2025 ninamuona mwanaume na mwanamke anayejua mapenzi ya Mungu, anayelijua neno la Mungu, asiyeangalia mambo ya kidunia wala mambo ya kimwili, anakaza kuangalia wito wake alioitwa na Bwana, afanye kazi akaimalize kazi yake. Hebu sema huyo ni mimi, huyo ni mimi. Rudia tena, huyo ni mimi, huyo ni mimi, kwa jina la Yesu. Neema hiyo ikuvae na ikuingie kwa jina la Yesu. Ukifika hapo umeweza mambo. Kiwa unatembea unaangalia viatu vyangu navyo vimeisha hivi, umeisha. Wenzako si wengine, upo tu. Wanapatikana watu, baba kiatu hiki vaa, mbona kimeisha sana hiki? Naambia weka, weka hapo nivae. Unavaa mpaka kinaisha. Wengine kuna watu wako hapa, ingia kwenye drawer lake, ana viatu pea 300, 200, hasa wa mama, vipo. Hiki na kile, hiki na kile, hiki na hicho, hiki na kile, hiki. Akifa ndio siku ya kugawana wana ndugu. Sasa nataka hizo moka. Kwani vile vya kijana anachukua nani? Eti dada Lea vinakutosha vile? Hebu acha vitoshi, chukua wewe. Wewe uko tu. Baada ya kumwangalia mtu mmoja hapa kanisani, huyu namuona wanapungukiwa. Wakati mwingine unaamua tu, unafungasha viatu vyako vyote, naleta hapa. Namwambia Pastor Baraka, Pastor Baraka, nimevileta viatu hivi. Ninaomba wewe kwa sababu ni mchungaji, angalia wahitaji hapa kanisani, wape viatu hivi. Unakuta mtu ana manguo nyumbani, sanduku mpaka pale yalishambana, yuko anayo tu. Mimi nyumbani kwangu na kawaida, kama nguo zimekubana au hivi, wape wengine. Usipowapa wengine, nikikuta mimi nachoma moto. Wanafahamu sana, nikipita mara nasema baba amepita, baba amepita, kusanya nguo zako. Wanafahamu. Kwa sababu huwezi wewe kuundika minguo masanduku si mangapi kule. Mtu mwingine yuko ametoa kijijini, hata sio hapa, hata makanisa kule kijijini. Sio makanisa, kuna vituo vya yatima, kuna wahitaji. Wewe umerundika maviatu, beba peleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, wapewe nguo hizo wanazihitaji. Mashuka wana, eti mashuka haya la kutandika Jumatatu, hii la kutandika Jumanne, yani kila siku na shuka lake. Wewe umekuwa mganga wa kienyeji, kila siku na shuka lake. Ana maviatu mengi. Na namna nzuri ya kufanya, unaongea na askofu, askofu bwana, mimi na vitu vingi, nataka tuvilete hapa, tuangalie kule kijijini tu, tuwe na siku moja ya watoto yatima, tubebe mwenye mashuka ambayo hayatumii yafungwe robota moja, mashuka yasiyotumiwa yaende, magauni yasiyotumiwa yaende, kanga zisizotumiwa ziende, viatu tupeleke kwa watoto yatima bila kujali dini zao. Biblia inasema dini iliyo safi ndiyo hii, kwenda kuwaona wajane na maskini katika dhiki zao. Umenielewa eh? Suruali imekubana uko nayo tu. Gauni limekubana eti nasubiri nitakapopungua. Mambo ya kidunia hayo. Ungekuwa mimi nakaa na wewe utaona moshi unawaka hivi.
Kwa sababu si nikizichukua utalalamika, mi piga moto hapo. Kwa nini? Kuna watu wengine wahitaji. Hapa Dar es Salaam kuna vituo vya watoto wako uchi. Atakwenda hiyo, ingawa ni saizi kubwa, atapunguza, atavaa. Pita mitaani mle kuna watoto hawana nguo, wako tu wanakimbia kimbia. Eti nilizaa mtoto na hizi nimezitunza, hii nikizaa mwingine nisihangaike sana. Una hakika wewe ndio unazaaga wewe? Mungu ndiye anakupa uzazi. Kwa hiyo unajuaje hili ni la kishetani? Lolote la kidunia, lolote la kimwili, ndiyo hilo hilo la kishetani. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Nimekuonyesha kwamba mwili na nia yake ni mauti. Dunia na yenyewe tumeshaisoma tena na tena kwamba msiipende hii dunia. Mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia, kusema ni rahisi. Shika mkono kichwani, mwambie Baba, kuanzia leo mambo ya ulimwengu sasa yamenishinda. Sitaki tena. Yawe mepesi kuyafanya, siyataki. Yawe magumu kuyafanya, siyataki. Roho Mtakatifu nisaidie. Pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea msaada. Na hapo ndipo hauwezi ukampendeza Mungu kama unaipenda dunia. Ndugu zangu, narudia tena. If you love the world you cannot please God. Wala huwezi kuifikia hatima yako, kwa sababu mimi sio kiumbe wa kidunia. Mimi sio kiumbe wa kimwili. Mimi ni kiumbe wa kimbingu. Wewe sio kiumbe wa kidunia. 100, yani hiyo na hakika nayo 100%. Wewe sio kiumbe wa kidunia. Wewe ni kiumbe wa kimbingu. Una jambo la kimbingu lililomshawishi mwana mbingu mwenzako Mungu akakuleta hapa ili ulitimize jambo hilo kwa niaba yake. Naweza kuwa la kiserikali au la kiuchumi au la kisheria au la kihandisi au la kiafya au la kiroho. Unalitimiza kwa niaba ya Mungu ili kujenga mazingira watu wamjue Mungu zaidi. Umenielewa? Umenielewa?